Previously on Last Card.
Nisikilize kwa makini. Nahisi amekuja kukupeleleza, hivyo kuwa naye makini sana. Huwa wana mitego mingi sana. Jitahidi usije ukanasa kwenye mtego wake.
Sasa mimi nitafanyaje mpenzi?
Jitahidi akikutizama machoni na wewe mtizame, kwa sababu kupitia macho yako tu anaweza kugundua jambo kuhusu wewe.
Nimekuelewa mpenzi.
Pia kuna aina tatu za kujibu maswali: swali kwa swali, swali kwa maelezo, swali kwa mkato. Ikitokea amekuuliza swali, usimjibu kwa maelezo wala usimjibu kwa swali, bali mjibu kwa mkato. Umenielewa?
Sawa mpenzi, nimekuelewa.
Okay.
Dade, shikamoo.
Marhaba. Jambo eh?
Jambo. Shikamoo.
Mambo.
Poa.
Kwa nini umeshtuka?
Kwa sababu na wewe ulistuka.
Mimi kilichonishtua ni KP.
KP yuko humu, wala sijui mahali alipo. Amekustua kivipi?
Haukunielewa mpenzi. Namaanisha hivi, kitu kilichowahi kunishtua ni habari za matendo ya KP tu. Tofauti na hapo, hakuna kitu kingine kitanishtua tena. KP hayupo humu, wala hujui alipo. Amenishtua kivipi? Kwa nini umetumia nguvu nyingi kujieleza wakati inajulikana kabisa kwamba wewe si rahisi kujua mahali alipo KP?
Dadi, mimi niko ndani mara moja.
Hamna shaka. Unajua binti yangu ni muoga sana.
Yeah, anaonekana tu.
Na ndio maana hata ulivyomchallenge hapa ametetemeka sana.
Ni mwoga sana.
Kwa hiyo uliniambia umefikia wapi kuhusiana na swala la KP? Maana na mimi naulizwa na wakuu wangu, natakiwa niwape ripoti.
Mkuu, samani, washroom ni wapi?
Unanyosha na njia moja kwa moja upande wako wa kushoto.
Namuomba yule binti anipeleke.
Usiniambie unaogopa Miss Sheishei.
Hapana, mimi ni msichana na kama unavyojua wasichana huwa tuna mambo yetu.
Sawa sawa. Nora!
Abe!
Hebu njoo mara moja.
Abe baba.
Sasa hebu muoneshe mgeni msalani.
Sawa baba.
Hivi wewe ni mtu wa wapi? Ujue nimependa sana jinsi ulivyotuhudumia juisi pale kwa adabu.
Mimi ni mtu Singida.
Oh, ndio maana umekuwa mtu mkarimu sana. Na hiko ndo kimekufanya wewe ukaishi humu ndani kwa muda mrefu. Unajua mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara na kila nikija nakuta wafanyakazi wapya. Ila wewe na imani utadumu na nitaendelea kukukuta kwa sababu una adabu. Nimekupenda sana mdogo wangu.
Asante sana dada yangu.
Na ndio maana umewezana na Zebu kwa sababu Zebu ni mkorofi sana.
Zebu mbona sio mkorofi?
We, usiniambie kuwa kaacha yale mambo yake ya ajabu.
Mimi sijawahi kumuona akiwa na mambo ya ajabu.
Kweli watu wanabadilika. Yaani Zebu huyu huyu ninayemjua mimi amebadilika. Da, au kwa kuwa sijaja siku nyingi.
Labda.
Ka, yaani siamini. Ehe, niambie hizo tabia zake za siku hizi zipoje? Yaani natamani nimuone akiwa sio mkorofi. Niambie nipate picha.
Mi tangu nifike humo namuona tu ana shida, isipokuwa hizi siku mbili hizi anajitenga sana na kujifungia ndani. Basi.
Au anasumbuliwa na stress za mapenzi.
Sidhani, sijawahi kumuona akijihusisha na mwanaume.
Basi sawa, nitaongea naye nijue nini kinamsumbua, maana Zebu sio wa kupoa namna hiyo unayonisimulia wewe.
Sawa dada.
Naomba nipatie namba yako ya simu, tutakuwa tunawasiliana kama nilivyokuambia. Nimekupenda sana mdogo wangu.
Asante dada. Aya, andika.
Mkuu, mimi naomba niwaache.
Naam bibi. Ah, ufike salama.
Haya, nashukuru.
Alikuzidi ujanja kidogo, ila sio mbaya. Next time zidisha umakini.
Hakikisha kesho mapema sana asubuhi hizi taarifa zinatakiwa zimfikie KP.
Limeisha hilo.
Haya.
Shikamoo baba.
Marhaba za asubuhi.
Salama.
Chukue. Peleka ndani hii nazi, nitapikia baadaye.
The last card.
Njoo ofisini upesi.
Za asubuhi mkuu.
Nzuri tu. Ehe, vipi? Ulifikia wapi kuhusiana na Dr. Janabu? Kuna information zozote?
Ndiyo zipo. Jana kuna mtu aliwasiliana naye mara tatu na leo alfajiri aliwasiliana naye mara mbili. Nimemfuatilia huyo mtu aliyekuwa anawasiliana naye, anaitwa Paulo Mongela.
C'est pas pour nous faire pleurer, plutôt pour nous réjouir. Mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont encourées. Pleure pas.
Last card.
Paulo Mongela? Huyo mtu ndo alimfanya KP akaenda kwa Dr. Janabu kutaka kujua habari zake. Track chapu hapo tujue location yake.
Sawa.
Baby, what's next?
Nimeletewa maelezo ya location mahali anapopatikana Paulo Mongela na jinsi ya kufika. Hivyo nahitaji kwenda huko.
Nimeshapata location alipo mkuu. Yuko maeneo ya Mbezi Msumi, Chekanoa Street, block number A.
Safi, utanitumia location, nahitaji kwenda kuonana na huyo mtu.
Sawa, na vipi kuhusu swala KP? Umefanikiwa kujua mahali alipo?
Nimefanikiwa kwa asilimia kadhaa, ila yupo mtu ambaye anajua kwa 100% mahali alipo KP.
Ni nani huyo?
Zebu, binti wa mkuu Mr. Dibozi.
The last card.
Sorry.
Brighton, nakuhitaji ofisini.
Naam boss. Sawa. Bosi ameniita ofisini.
Nenda. Kwa sasa mimi naelekea huko alipo Paulo Mongela. Ila jambo la muhimu na la msingi, usimwambie mkuu chochote kuhusiana na binti yake, maana mimi bado sijakamilisha upelelezi wangu kwa 100%.
Siwezi kumwambia. Hili swala lipo mikononi mwako mpaka pale mwenyewe utakapoamua kulizungumza. Kwa maana mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kama utahitaji msaada wangu wote utaniambia.
Sawa, uwe na wakati mzuri Brighton.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo baby, ndo unaondoka hata bila kunywa chai?
Chai sio muhimu kwa sasa.
Baby, ungekunywa hata kidogo tu upashe utumbo ndo uende.
Hapana, sitaki kupoteza hata sekunde moja. Hiyo chai nitainywa kwa raha endapo kama nitaenda salama na kurudi salama na kufanikisha kile kilichonipeleka kule.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuombea, okay?
Okay.
The last card. The last card.
Brighton, hivi ndo ulisema kuwa huyu Detective Sheshe utendaji wake wa kazi uko vizuri?
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu, na natuzwa mfanyakazi bora wa mwaka.
Ah, mbona mimi utendaji wake wa kazi siuelewi?
Kivipi mkuu?
Jana aliomba kuja kwangu, lakini mpaka sasa bado sijalijua dhumuni la yeye kuja kwangu. But one thing I know for sure ni kwamba hakuja kwangu bure bure, ni kama vile amekuja kunipeleleza, kutaka kujua familia yangu ikoje, na kula nini, na lala wapi, mke wangu anafananaje. Yani kwa kifupi, sijaielewa kabisa mantiki ya yeye kuja nyumbani kwangu.
Mimi sina uhakika juu ya hilo, ila na uhakika kuwa ni mtendaji kazi mzuri.
Okay, usiache kumpa ushirikiano pale anapohitaji.
Sawa mkuu.
Sawa, waweza kwenda.
Sawa.
Paulo.
Aliye kusingizia kesi ni.
Aliyesingizia kesi ni nani? Hey bro, say something. Damn it!
The last card. The last.